Penzi la Kajala na Harmonize limeweza kurejea. Hizi ni taarifa njema kwa wale wapenzi na washabiki wa Harmonize pamoja na Kajala mara baada ya wawili hao kuweza kurudisha penzi lao na kuweza kuombana msamaha. Hizi ni taarifa ambazo zimekuwa ni za chini chini sana, ni taarifa nyeti katika social media mbalimbali ambapo Harmonize kisirisiri pamoja na Kajala wameweza kukutana na kuyamaliza kabisa na kuweka kando tofauti ambazo zilizokuwa zikiwatenganisha. Ikumbukwe wawili hawa walikuwa wapo katika hisia nzuri sana za kimapenzi, lakini penzi lao liliweza kuingia dosari mara baada ya Harmonize kuweza kutrend kutokana na kile alichokifanya cha kuweza kutumia na picha za utupu na mtoto wa Kajala. Sasa leo tena katika kwenye moja na mbili, Kajala pamoja na Harmonize wawili hawa wamekaa pamoja na kuweza kumaliza hizo tofauti zao na hatimaye wameweza kuomba na msamaha na penzi limeendelea kama kawaida. Hizi ni taarifa ambazo bado hazijawa official, bado zinaendelea kuhengheng juu, lakini ni taarifa ambazo zina ukweli ndani yake kwa sababu Harmonize ameweza kuonekana maeneo fulani hivi akiwa na Kajala na akipata story mbili tatu, na Kajala last time out alionekana katika studio za Konde Village pale, lakini hakijajulikana nini hasa kilichoweza kumpeleka pale, na huku wengi wakitabiri kwamba wawili hao sasa mapenzi yamerudi na yanaendelea kama kawaida. Hizi ni taarifa ambazo pengine wengine zinaweza zikawashtusha kwamba Harmonize tayari yupo katika mahusiano ya kimapenzi pamoja na Posh Queen. Je, mapenzi yake na Posh yataendeleaje? Na upande wa Kajala ni jambo la kuweza kusubiri mpaka pale mwenyewe Harmonize atakapoweza kuzungumzia ukweli juu wa taarifa hizi. Kwa habari hizi na nyingine nyingi usikose kutufuatilia Storyline TV. Mimi ni msanii Jacob, ambapo kila siku nimekuwa nikuletea taarifa hizi zenye ukweli na uhakika ndani yake. Till next.